Mimi kikombe changu kiko na umejiletea mwenyewe mama kikombe chako.
Basi niko peke yangu mwanangu, wewe ulikuwa umelala.
Lakini ungeniambia tu mama.
Nimekuacha ulale kwanza, ukiamka utakuja kunywa chai na wewe.
Haya.
Mvivu tu. Unaona kazi kwenda kuchukua kikombe nayo na bora chai inywe kwenye bakuli.
Hata mama chai sinakaa.
Nitakushinda. Tuachane na hayo kwanza mwanangu. Hapa leo mimi nimepata ugeni.
Geni gani tena?
Mzee Kapeti kaja hapa. Na ujio wake unakuhusu wewe. Nataka uolewe na mpwa wake.
Mimi mama?
Ndio wewe, kwani hapa naongea na nani?
Sheima, sio kwa kupendeza huko, kweli da kuongopa.
Niambie. Umeanza tena.
Nimeanza nini? Sina kwambia ukweli au vibaya?
Haya, asante. Haya, niambie.
Salama tu, sijui wewe.
Ah, poa tu. Fideli ya jambo.
Kakangu wa jambo.
Vipi, yupo?
Kafideli. Kafideli katoka, kaenda kwenye mambo yake.
Solando. Solando. We Solando.
Abe.
Mbona chelewa bwana? Hebu toka kwanza.
Nakuja.
Maana haipiti siku kuto kumkumbuka. Nipo mjini lakini kila siku lazima nimkumbuke.
Ogopa sana moyo kuwa mweupe, aliyakuwa una kitu. Pia tambua kunawiri kwa mmea haimaanishi mizizi haiwezi kuoza.
Unamaanisha nini?
Sheima, kazi ya macho ni kutizama na kazi ya moyo ni kusukuma damu na kazi ya ulimi ni kuzungumza. Sijui umenielewa?
Siamini tena kama kuna upendo kwenye hii dunia. Siamini tena kama kuna upendo kwenye hii dunia.
Tayari mama, nishajiandaa.
Unajiendekeza wewe msichana muda wote huo.
Sasa naenda mbali ndo maana.
Unatakiwa uwe shapu muda wote huo. Nenda kaniitie mjomba Koba, mwambie namuita. Usichelewe kufanya haraka.
Mwanangu, najua kama una kiu ya maji ya moto na ndio maana ukaenda kuukagua mtungi wako.
Mamdogo, unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Najua aliyekuwa moyoni mwako na najua kama ulienda kumwangalia Fideli, naongopa.
Kweli? Umejuaje kama nimeenda kwa Fideli?
Najua kwani ulivyofika tu hapa kwanza kumuulizia Fideli.
Solando, kwanza nashukuru umeitikia wito wangu. Ni machache tu ya kukuambia hapa Solando.
Dhumuni la kukuita hapa Solando, mimi nimekuja kwa mjomba wangu hapa, sina muda mrefu sana. Na dhumuni la kuja hapa kwenye kijiji chenu nimekuja kutafuta mchumba. Na hiyo karata ya kuangukia wewe Solando. Please naomba unikubalie.
Sawa, ila nasikitika kukwambia kuwa mimi tayari na mtu wangu.
Sawa Solando, najua kwa haraka haraka huwezi kuniamini. Utasema una mtu wako, utasema hivi na hivi. Najua hujaniamini kwa sababu hujanizoea. Please, please, naomba unikubalie ombi langu, mimi nina dhumuni sana kubwa na wewe.
Mimi naona kabisa hili jambo lishakuwa gumu, kwa sababu huyo mtu wangu ninayekwambia tumeahidiana vitu vingi, mojawapo ni hilo la kunioa.
Sawa, najua Solando utakuwa sana muoga kwa sababu hujaniona muda mrefu. Utasema una mchumba wako, sijui una nini. Kwa mimi naomba nikupe muda ukalifikirie hili swala. Ukipata majibu naomba uje kuniambia. Mimi nafikiri akili yako muda huo itakuwa imeshatulia tayari.
Aya, sawa, acha mimi niende.
Naomba nikuage.
Aya.
Wafaidi wenye nazo
Haya, wasalimie nyumbani.
Aya.
riziki mafungo saba Mungu anapanga, ila bado najitahidi kutuliza maumivu.
Haya.
Ila sawa mwanangu, nimependa. Huwezi kuzificha hisia zako. Sasa je, ushaambia kama unampenda?
Kumwambia?
Sasa kwa nini usimwambie? Mwambie ili ajue kama unampenda. Wewe huoni kama unaipiga teke nafsi yako?
Sawa, nitamfahamisha.
Mfahamishe. Ila ogopa sana kutoka machozi yasiyokuwa na mfariji kwenye mboni zako. Na naomba ukumbuke hichi ninachokwambia mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa, nashukuru kama umenielewa.
Solando, nahisi kuna kitu nataka kuniambia, niambie sasa.
Nawezaje kumwambia Fideli kuwa mimi nimetolewa barua? Na vipi kuhusu ahadi zetu tulizowekeana? Ina maana zitakuwa zimefikia mwisho. Siwezi kuvunja moyo wa Fideli kwa kumwambia tu mimi nimetolewa barua. Hapana.
Solando, mbona uongei muda wote upo kimya tu?
Hamna cha ziada Fideli, nilitaka tu nikuone. Acha niwahi.
Acha nikusindikize.
Wafaidi wenye nazo riziki mafungo saba Mungu anapanga, ila bado najitahidi kutuliza maumivu.
Bye.
Njema.
Niambie. Habari?
Safi. Pole na msiba.
Asante kipenzi, nimeshapoa. Si unajua kufiwa kazi ya Mungu, alafu kila nafsi itaonja umauti eh?
Ni kweli. Ila mimi nilikuwa sijui kama umerudi.
Mimi nimerudi tangu jana usiku. Hata hivyo kuna mdogo wangu wa kiume nitakiwa nirudi naye, lakini kwa bahati mbaya ameenda kwa bibi. Kwa hiyo nadhani wiki ijayo tutakuwa naye, atakuja kwa ajili ya kuishi na sisi hapa, maana sikuweza kumwacha kule sababu yeye ndo kipenzi cha baba na mama.
Ni kweli, na bora ulivyofanya hivyo. Maana ungemwacha kule, angekuwa kila siku anakumbuka wazazi wake.
Ni kweli, na hiyo hasa ndo sababu iliyonifanya mimi nitake kuja kuishi naye huku.
Haya, sawa. Mimi nitakuja baadaye.
Basi karibu mpenzi, mimi nipo.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Haya.
Solando mwanangu. Solando.
Be mama.
Mbona umeosha vyombo vyote vidogo vidogo, masufuria umeacha? Kwa nini?
Nayaosha hayo mama. Sila yenyewe hamna.
Kwani mchanga si upo? Si unachukua tu mchanga unasugua.
Mchanga unaumiza mikono.
Unajilegeza wewe.
Alafu leo nimekwambia usinani usiwahi kuamka. Kazi zote mimi leo nitafanya.
Leo sijagia hayo kabisa. Leo nimekuja na mengine kabisa.
Yapi tena mama?
Toka ulivyoniambia utanipa jibu langu. Mpaka leo siku zinazidi kwenda tu mwanangu. Hakuna cha jibu, hakuna cha nini, nimekuwaje? Maana sikuelewi.
Najitahidi kutuliza maumivu, subira yavuta heri, nitakuja kuzila mbivu. Ai, nimegeuka kibonzo, kila nikipita watu wananicheka.
Shaima, mbona unalia? Sinaongea na wewe. We Shaima, unalia nini? Odo
Be, umefanya nini mwenzio? Mbona analia?
Sijafanya chochote mama mdogo, nimefika nimemkuta analia. Namuuliza anijibu chochote.
Hapana mama, jibu nilipata tangia jana usiku.
Hapana mwanangu. Au kwa sababu nimekukumbusha.
Hapana mama, jibu lako nilipata tangia jana usiku.
Ngoja nikae hapa kusikiliza vizuri. Jibu gani hilo mwanangu?
Utanisamehe mama, lakini mimi sitoweza kuolewa na mpwa wake mzee Kapeti.
Kwa nini mwanangu? Mbona yule kijana ni kijana mzuri tu. Ana adabu, ana upendo. Kwani hutaki kuolewa naye?
Mimi nitaolewa na Fideli mama, kwa sababu tunapendana.
Mwanangu, una uhakika Fideli anakupenda kama unavyompenda wewe?
Ndiyo, mimi na Fideli mama tunapendana, kwa hiyo nitaolewa naye.
Haya, mimi sina pingamizi na hilo. Ila tu nachokusihi mwanangu, uwe makini, usije ukaingia kwenye shimo la moto bila kujijua, ukajiteketeza mwenyewe.
Hata usijali mama, mimi na Fideli tunapendana kwa dhati kabisa, yaani ondoa hofu.
Unanihakikishia? Basi sawa mwanangu, kama mnapendana umenihakikishia wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Endelea kuwasha moto, mimi nikusaidie kufanya usafi ndani.
Sawa.
Kimekusibu nini? Niambie, tambua mimi ndio msiri wako. Usiponiambia mimi utamwambia nani? Zungumza mwanangu.
Fideli mama.
Fideli amefanyaje?
Fideli amenikataa.
Amekukataa?
Amekukataa?
Hivi unajua nikupenda kitu gani? Fideli, hata kama wanaume wote wameisha, wamebaki watatu, wa kwanza kuchaguliwa ni wewe, kwa sababu wewe ndio huko kwenye moyo wangu. Hao hata wakija wanaume 100 wawe na uwezo kiasi gani, lakini wa kwanza kuchaguliwa ni wewe. Wewe ndio mwanaume ambaye nimechagua katika moyo wangu.
Shema, hebu kuwa muelewa basi mtu anapokuambia. Mtu kama hakuhitaji hakuhitaji tu. Sio lazima mpaka umlazimishe na mlazimishe tu.
Fideli, nakupenda na ndio maana nakwambia.
Shema, nimeshakwambia sikuhitaji, sikutaki, wewe tafuta watu wengine.
Mimi simlaumu Fideli na kulaumu wewe, maana wewe ndio unasababisha haya yote kutokea. Kumbuka nilikwambia ipo siku utatokwa na machozi yatakayokosa mfariji. Naongopa?
Kweli mama, lakini wote ni ujinga wangu.
Hapana, usiseme ujinga wako, usiilaumu nafsi yako. Bado unao nafasi nyingine.
Nafasi ipi hiyo mama?
Uko sahihi kuniuliza mwanangu. Huenda Fideli yeye hana mwanamke anayempenda kwenye moyo wake, ila amekupa mtihani wewe ili ajue unampenda kweli au unaudanganya moyo wake.
Shaima, anachosema mama yuko sahihi. Pengine ni kweli Fideli anataka kukupima moyo wako, ajue unampenda kweli kwa dhati.
Acha kulia mwanangu, huu sio wakati wa kulialia. Huu ni wakati wa kupambana na kuhakikisha Fideli anakuwa mikononi mwako. Ukumbuke maneno ya wahenga, mvumilivu hula mbivu.
Kweli mama?
Yote yanawezekana.